Spelling environment uliandika vibaya.
Wapi na unaona nimepata tiki.
Hapana, mwalimu hakuona. Hii spelling ya environment ni mbaya, si mzuri.
Yaani wanafikiria mwalimu ni kipofu mwenye hakuona na ameweka tiki.
Ah ah, unaona sometimes wanakuanga wamechoka saa wakisaisha wanasaishanga tu, but hii ni environment.
Anapita pita tu.
Eh, hapana, mwalimu hawezi kuwa anadanganya.
Unaona
Ah ah, ameandika spelling mbaya.
Mwalimu hawezi kuwa anadanganya. Hii
Environment, ati environment inaandikwa hivi.
umeona nimepata tiki.
Si ameandika vibaya?
iko sawa.
Ah ah, hapana, wewe na wewe ulisomea wapi?
Na by the way, mnapingana nini?
Si tunapingana juu nataka ajue kuandika environment.
Niko na good news.
Uh-huh.
Eh tu.
Do you know that Sunday
Mm.
Ehe.
tarehe 5 mwezi wa 4 kutakuwa na fundraising ya kanisa ya Liberty Celebration and Harvesters Ministries.
Eh.
Wapi hapo?
Sitakuwa hapa Sango Church.
Hapo sikosi bwana, pilau.
Sasa ni nani mchungaji wapo?
Mchungaji wa hapa anaitwa Pastor Abraham Milimo.
Na bishop wa hiyo nini?
Bishop anaitwa Bishop Festus Simiyu.
Eh, na mama unauliza maswali, mimi naongoja hiyo tarehe 5 hapo Liberty Celebration Center niende pilau.
Eh?
Ni changisho, wanataka kujenga kanisa, wafanye roofing, wanunue mabati, alafu watu waende watupu waende mbinguni.
Wacha tushikane kwa pamoja tuende tupusi hiyo kanisa.
Mimi nataka pilau. Ah,
Unajua kanisa ya home ndio hiyo.
Ehe.
Na huyo mchungaji Pastor Abraham Milimo ni mchungaji mwenye alijitoa kwa kazi ya Mungu.
kumbe pia unamjua?
Eh.
Ah,
Kwani uendangi church?
Wachungaji wote, marafiki na kila mtu, karibu karibu tarehe 5.
acha mimi pia nitaenda na kitu kumbe.
By the way,
Lazima tu unatembea na kitu.
Usiache ya kitu ya nini?
tembea na tunakuwa na changisho. Obvious unatoa kama 50, 100, 1000, 10,000.
Chenye uko nacho, support, support, support.
Sasa kuna kukula bure.
Support, support, support.
Hapana, toa support kanisa.
Sasa nitaenda na kitu.
Tunahitaji your support.
Alafu ukitaka kufika kwa hiyo kanisa, unaona ukifika Mayanja, unateremuka hivyo upite na Itima, upite Kisawa hii.
Eh, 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 eh,
Alafu ukifika hapo karibu na Sango, upige kona.
eh.
Iko tu hapo utasikia watu wanaimba. Kuna watoto wanajua kuimba.
Hapo kwa magari hapo chini hapo kwa magari.
Unapindukia kwa magari alafu unaingia hapo mbele.
Aya, sasa msipingane muende church.
Asante. Asante. Sawa.
Sawa.
Lakini hiyo spelling environment lazima ujifunze. Sitakuacha bure hata kama ni church.